Habari za leo dokta.
Salama kwema.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Ah, sijambo.
Tupo kijana.
Sawa.
Eh, karibu sana.
Ah, nimekuja dokta yangu, mimi na shida kubwa sana.
Eh, bwana.
Yaani mimi maisha yangu yamekuwa kama yako kwenye hatari kabisa.
Ehe, shida nini?
Maana naona vijana wenzangu wananenepa, lakini mimi afya inazidi kuwa mbaya kabisa.
Kweli eh?
Mm.
Tatizo nini ndugu yangu?
Yaani usiku silali, yaani naumwa, yaani ikifika mchana hapa afadhali afadhali. Usiku
Eh.
yaani usiku naumwa mwili wote huu, mara mafua, mara nini. Nikuja hapo nipatie kipimo tu ndugu yangu, niweze kujua tu.
Ah, mchana vipi? Unaumwa
Yaani mchana unakuta natembea tembea tu, lakini ikifika usiku homa ndo inazidi kabisa. Mwili mzima unauma.
Uliwahi kupima?
Sijawahi.
Ah,
Ndugu yangu.
Sawa sawa. Ngoja tukupime tujue homa yake nini. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Haina shida. Hapa shapata dawa. Hapa shapata dawa. Nikishakupima jua homa yake. Kwa hiyo shapata dawa ya kutumia nyumbani, au sio?
Sawa sawa.
Na Hebu fanya mkono wa kushoto hivi. Mkono wa kushoto. Chungu sana eh?
Eh.
Ah. Haya, tulia kidogo. Tulia kidogo, pata majibu yako.
Sawa sawa.
Eh. Tulia dakika 2 pata majibu na wapate kuridhika bwana, maana usipopata dawa homa itakuzidi sana.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Ndugu yangu, mara ya mwisho kupima VVU mwaka gani?
Sijabahatika kabisa kupima.
Toka udogo wako mpaka umekuwa hivi na bado hujawahi kupima?
Ndio.
Ah, sasa ndugu yangu. Ndugu yangu na maisha mabaya.
Nini sasa si uniambie?
Ndugu yangu, vipimo vinaonyesha kuwa una ugonjwa wa ukimwi.
Eh? Unasema?
Una ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo, kwa ushauri zaidi, sawa? Usikate tamaa. Bado una nafasi ya kuishi, sawa? Kilichopo sasa hivi, fanya mazoezi, kula vizuri, alafu na kuomba kidogo. Ukienda nyumbani, kikaa wiki 2, urudi tena hapa. Nije nikupe vidonge vya kutumia ili uendeleze maisha yako vizuri. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ni mwambukizi wa ukimwi. Sawa? Una mke?
Sina.
Una mke?
Ndio.
Ah, kwa hiyo uko peke yako.
Ndio.
Kwa hiyo uwe msiri, usiwe unawaambia ndugu zako kwamba nimeshaathirika. Kwa hiyo sasa hivi ni mwathirika wa ukimwi. Kwa hiyo fanya mazoezi, kula vizuri, uje uchukue dawa, sawa?
Sawa sawa.
Sawa? Haya, fanya hivyo. Sawa? Usipotumia dawa lazima homa itakuzidi. Sawa?
Haya bwana.
Haya. Se. Napenda penda tu nini kupata maradhi yasiyo na maana. Si bora ungeoa mke wako ungetulia nyumbani usingepata maradhi kama haya. Ah, watu washenzi sana. Yaani huyu ni marehemu mtarajiwa huyu. Huyu lazima atakufa tu.